Kwa majina naitwa producer Nick Wizzo, na leo ni siku nyingine tena tuko katika kipindi chetu cha Nick Wizzo Studio Free Class kinachorushwa kwenye chaneli zangu za YouTube, lakini pia Instagram, lakini pia TikTok, lakini pia X, lakini pia katika page yangu ya Facebook. Huko kote natumia kwa majina ya Nick WizzoDj, lakini pia niko WhatsApp, namba zangu za simu ni 06 59 53 08 12, 06 59 53 08 12. Napatikana WhatsApp, lakini pia ukinipata ndo namba zangu official za studio. Sasa leo tuko na sehemu ya pili. Tuko na sehemu ya pili na ile tutorial ambayo nilifanya kama siku mbili zilizopita nyuma ya kuhusu ile beat ya singeli ambayo nimepiga kwenye FL. Nikakwambia, lakini kabla ya kule ni kuna hatua ya kwanza ya ile beat nilianza kuisample kwenye Virtual DJ. Sasa leo ndo naonesha ni namna gani niliisample ile beat katika Virtual DJ. Tupo kama kawaida kwenye mziki wa singeli bwana. Mziki wa singeli ni aina ya mziki ambao unapatikana Tanzania, ni aina ya mziki ambao uko tofauti sana na miziki mingi. Pia kwenye utengenezaji wake wa kila kitu, beat, hata vocal. Ingawa sasa hivi pia unajiupdate, naona unazidi kukua, unazidi kuendelea kuwa mkubwa, unazidi kuwa na ubunifu zaidi tofauti ukiangalia na hapo ulipoanza. Twende moja kwa moja, hiyo ni historia fupi tu kwenye mziki wa singeli. Ile biti yangu kwanza nilikuwa na kibati ambacho ni taarabu, ni kama hii. Unaona? Kwa hiyo nilikikamatia hiki nikaenda kukitengenezea kodi kule kule kwenye FL, ambayo kodi ya kwanza ilikuwa ni hii. Unajua hii biti imekuwa na uwanja mkubwa sana sana kwa sababu kwenye hiki kibati changu hiki niliweza kupiga piano, niliweza kupiga kodi ya kawaida ambayo ni hii, lakini nilipigia pia kodi ya piano, lakini pia nilipigia na kodi ya mnanda. Umeona, na kodi ya mnanda kabisa, yani kiukweli ilikuwa ni biti fulani liko wazi sana. Umeona, ilikuwa biti fulani ambayo liko wazi sana, unaweza ukacheza nalo vile ambavyo wewe unasikia. Nilipigia na kodi ya mnanda ambayo ni kama hivi. Hapana, hapana, ile kodi yangu ya mnanda iko wapi? Hizi nimepanga wapi tena? Panga wapi? Nimepanga wapi? Yeah. Lakini pia nikaipigia. Umeona, zote zilikuwa hazitoki, hazipoteani, yani kimfano. Au naweza nikaanza hii nikaipigia na piano mfano. Unaona, au nilikuwa naweza nikaanza na hii nikaipigia na kodi tu ya kawaida mfano. Kwa hiyo utakavyokuja ndio utakavyopokelewa. Ukija mnanda hii moja unapigwa mnanda, ukija piano hii moja unapigwa piano. Ukija kawaida hii moja unapewa kawaida, umeona, na mziki unaenda. Sasa kwa ile biti ambavyo niliipiga, umeona? Ile biti ambavyo niliipiga, kiukweli niliipiga kiufundi. Nilijaribu kutiatia flavor kila sehemu ili angalau niweze kupata kitu fulani cha tofauti. Unajua bwana, maisha ni ubunifu. Ubunifu, unaweza ukabuni namna fulani ya ladha, unaweza ukabuni namna fulani ya maisha, unaweza ukabuni namna fulani ya kitu alafu ukajikuta imekuwa pendwa kwa watu, ukajikuta imekuwa kubwa pia kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nilibuni kama hivi.
Mpaka hapo utakuwa umenielewa, yani ni namna gani naweza nikasema utakavyokuja ndo tutakavyokupokea. Kama umesikia nilikuwa napiga mara nahama, naenda kwenye piano napiga mara nahama, naenda kwenye mnanda mara napiga nahama, narudi sasa kwenye ile singeli fulani ya nomo ya kawaida yenye flavor. Kwa hiyo ndo hivyo, yani utakavyokuja ndo tutakavyokupokea kulingana. Sasa hivi mziki wa singeli umekuwa mziki ambao uko open sana, unaweza ukafanya unachokitaka. Sasa acha hapa nipange hapa kama dakika mbili hivi nilipige, ulisikie lilivyokuwa lina flavor ni namna gani, lina ka flavor kazuri sana. Ni beat fulani kali kiukweli, na mimi ni shabiki sana wa ile beat. Sana sana. Sana kiko hapa. Sikia. Sikia. Kwa hiyo ndo nilipiga kama hivi, nilivyomaliza nikachukua hiki kibati ndo nikakitia kule kwenye fuero, ndo ukaona kama ambavyo nikajaribu kuliongezea kwenye fuero. Bwana, mpaka hapo niseme nimefika mwisho wa kuonesha ni namna gani nilikiandaa. Hatua ya kwanza kuandaa mziki wa singeli kabla ya kufika kwenye fuero ni kama hivyo, unaandaa sample zako vizuri. Mimi sample zangu natengeneza mwenyewe. Tengeneza mwenyewe kwa sababu waga napenda mziki wangu uwe wangu, yani niamue tu. Unajua ni maproducer unaweza ukashare idea, lakini kwanza ni wewe una nini kichwani. Umeona? Kwa hiyo pia nilikuwa na buni kama hivyo sample zangu, nikikaa sometime natengeneza, nafanya mziki wangu wa singeli. Nashukuru kwa kuwa mwanzo mpaka hapa tulipofika. Naitwa producer Nick Wizzo. Usisahau kunifollow kwenye akaunti zangu za YouTube, Instagram, TikTok, X, lakini pia Facebook page. Lakini usisahau kucomment, kusubscribe, kunishawishi, kunielezea. Huko kote napatikana kwa majina ya Nick Wizzo DJ, lakini pia niko WhatsApp kwa namba ya simu ya 06 59 53 08 12. Asanteni.